HAUJAZALIWA kama kuku uwepo tu ili ukae uliwe chakula.
You are not born like a chicken to just exist so that you may sit and be eaten food.
Hapana, umezaliwa.
No. You are born.
Kuna watu duniani lazima ukutane nao, hao wamewekwa kwenye ramani yako, na kuna watu hutakiwi kukutana nao, ni waharibifu wa ramani ya maisha yako.
There are people in the world you must meet them. Those are in your map. And there are people you're not supposed to meet them. They are destroyers of your map.
Kuna watu ukikutana nao
There are people when you meet them, only one day, your history has
siku moja tu, historia yako imebadilika.
Amen.
changed.
Wewe ni mtu mwingine.
You are a different person.
Na kuna watu ukikutana nao siku moja tu, maisha yako yameharibika.
And there are people when you meet them, only one day, your life is destroyed.
Siku moja tu.
Only one day.
Ukiona mtoto wako ameharibika, amekutana na watu wasio sahihi.
If you find your child is not doing well, he met the wrong people.
Ukiona mkeo ameharibika, amekutana na watu wasio sahihi.
If you find your wife is destroyed, he met the wrong people.
Ukiona mmeo ameharibika, amekutana na watu wasio sahihi.
If you find your husband is not well, he met the wrong people.
Yesu leo angeuawa akiwa mtoto mdogo,
Jesus today is killed. He would have been killed while he was still a little child.
angekuwa amekutana na Herode, asingeishi.
If only he met Herod, he would have never lived.
Lakini alipokutana na mamajusi, historia mpaka ya Yusufu ilibadilika,
But when he met the astrology, the history of Joseph
Amen.
historia ya Mariamu ikabadilika,
was changed. The history of Mary was changed.
Amen.
historia ya maisha yao ikabadilika.
The history of their lives changed.
Amen.
Ramani yako ikiwa salama na ikiwa wazi, unatembea kwenye njia zako.
Your map, if it's safe and if it's open, you walk in your ways.
Kuna watu lazima ukutane nao.
There are people you must meet.
Lakini kuna watu leo umetoka nje ya njia zako.
But there are people today, you are out of your ways.
Tunaposema Kongo kuna eneo waasi wapo, maana yake kuna wale serikali sasa imeondoka
When we say, the Congo, there is a place where the rebellions are. It means they are the right government which have departed, or is have run away, or is
au imekimbia au imesogea pembeni. Lakini ukweli ni huu, kipande kimoja wapo kuna waasi wanapanga serikali yao na wanafanya mambo yao na wanachukua wanachotaka na wanafanya wanachotaka.
somewhere else. But the truth is, one of their of the piece of their land, they are the rebellious who are owning their government, and they are doing their things, and they are taking whichever they want, and they are doing whatever they want.
Na kuna watu mko hapa leo, watu wamechukua sehemu ya maisha yako, wametawala wanavyotaka, wanachukua wanachotaka, wanakupeleka wanakotaka.
And there are people you are here today. People have taken part of your life. They are ruling however they want. They are taking whichever they want. They are bringing you wherever they want to.
Leo nakufungua katika jina la Yesu.
Today I deliver you in the name of Jesus.
Amen.